Unafaa kuwa umekataa katika life yako. Niambia Mungu Sunday na leo bado nitamuelezea. Nikamwambia wale watu ulipatia vitu hawako. Huku hakuna mtu ako na kitu ulimpatiaga. Wale ulipatia vitu nikiona hawako. Na wale watu ulipatia mashamba hawako. Hapa hakuna mtu anaweza jenga kwake. Unless apewe na mama ama na baba yake. Simama na miguu yako.
Aweze kusimama na wewe.
Linda moyo wako zaidi kwa sababu chemichemi za uzima huko ndio zinatoka.
Biblia inasema naye Daudi aliposikia hayo.
That is your stronghold ya life. Linda moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. So nikasema hivi, the stronghold inapoingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa, kuna wakati Madhainiro walikuwa wanacheza, sijui kama ile nini yao wanachezaga ilikuwa ni bibi wa huyu jamaa mlevi anaitwa aje? Nyinyi ndio mnaonanga hizo vipindi. Huyu jamaa wa Madhainiro anaitwa Nchali, ndio mlevi. Sasa Chali alitupa bibi wa kwanza na alikuwa na mtoto. Sijui kama mnaweza kumbuka. Alitupa bibi ya kwanza na alikuwa na mtoto. Na akaoa mwingine, na huyo mwingine, ule mtoto alienda na bibi wa kwanza alikuwa wachali wakisema. Lakini huyu alitupa akaenda na mtoto basi, na kulikuwa kunasemekana huyo ndio bibi, ndio mtoto wa Chali wa kwanza. Alipooa wa pili akapata mimba. Alipopata mimba, walipokuja, si unajua wamama kama kuna kitu wamama hawatakagi ni hiyo, isipokuwa tu mabibi wa Daudi walikuwa wanataka bibi mwingine, the rest hawatakagi kitu kama hiyo. Sasa huyu alikuwa na mimba, akasema ako na mimba ya Chali, wakiakti hapo. Sasa ule bibi wa kwanza akakuja akasema, kwani Chali anazaaga na ako na mtoto? Sasa huyu akamuuliza, kwani huyo mtoto uko naye sio wa Chali? Nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa ule mama wa kwanza akafungua kitu inaitwa stronghold. Watu wakajua Chali hawezi akazaa. Stronghold ni area ambaye huwezi ukafungulia mtu aingie. Na ule unafungulia ni mtu uko na uhakika naye in your life. Maana ukimfungulia mtu ambaye aingie stronghold yako na una uhakika naye, basi atafungua milango na wale watu wataingia huko ndani, na yale mambo itatolewa huko ndani ni mambo ambaye haitakufurahisha. So linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Na Kiswahili ni ngome. Ngome yako ni ngome. Linda ngome yako. Jina Bwana libarikiwe. So life yako ina determine na stronghold yako iko aje. Life yako ina determine na ngome yako iko namna gani. Kama kuna watu wanadanganyanga, waita wana biashara. Hawezi akwambia ukweli. Ujaribu kutafuta Pastor John akuelezee jacket ananunuaga wapi.
Kama aligoga Jacqueline na wanaabudu na yeye hapa. Nilipomuuliza aliniambia, nilisema Jacqueline aumie ndio ajue kutoa ibada ni kusema aje. Wanabiashara na kuambiaga hii kitu hata si hapa, hii si hapa. Na nakudanganya, hii si hapa, hii towel hii hata si hapa, hii ni live hii. Na hata hii kitu nimeuziwa 800. Na wewe ninakuuzia 900 na kula shilingi 100. Na ni uongo. Kwa sababu hawezi kubali kufungua roho yake kwako. Hawezi kubali kufungua roho yake. Si uedagi kamugoji unaona anakuambiaga ama rudhuli anakuambiaga wewe leta pesa nichukue kwa store. Na anaenda hiyo duka iko next. Leta pesa, mkibagaini leta pesa ninaenda kwa store. Anashukukaga hivyo anaingia duka ama anasema wacha nipige simu. Na anapiga hiyo duka iko hapo next. Niletee kitu fulani. Kwa sababu hawezi taka kufungua gome yake, maana hapo ndio anakula. Anakulia hapo. Na si makosa. Ukifungua stronghold yako, ukitoa siri zako, that is, ukitoa siri zako ya ile kitu ambayo unafanya, basi milango iko wazi. Na nikaambia watu ndoto niliyotaka kitambo 2010. Nikaona watu tukakibishwa tukaingia ndani. Ule alikuwa anatuombea bishop akafunga mlango, lakini hakufunga mlango ya juu. So ule alikuwa anatukibisha aliingilia mlango ya juu. Jina Bwana libarikiwe. So protect your stronghold. Usikubalishe watu waladalada wakikuja wanaingia. Usikubalishe mtu yoyote. Unaona hata hiyo biashara unafanya inaweza kuinua, lakini kwa sababu umefungua milango, umefungulia watu wengi sana milango, wanaingia. The more wanaingia wale watu kwa hiyo stronghold yako, the more wanaikoroga. Kuna area ambazo hautakubalisha watu waingie kwa anga yako. Kuna area ambazo huanga tunaweka bado, alafu tunaweka restriction. Unaweka restriction. Unatumia lakini hautumii vile zinafaa kutumiwa. So kuna area fulani una protect. Kuna area fulani una protect kwa maisha yako. Na watu unaonanga wako na vita, akitoa kwa hii ameingia kwa ingine, kwa ingine. Ni kwa sababu ameallow watu waingie kwa stronghold yake. Na once wanapoingia kwa stronghold yako, watu wengi the more wanaingia, the more huanga wanamesi na hiyo aga yako. Na Mungu hananga shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio wako na shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio wako na shida na mwanadamu. So before you allow everybody akiingia, unamwambia welcome. Kwanza si apitie kwa reception. Bwana asifiwe. Aandikishe pale ametoka wapi, ni wa wapi, ni nini ako na haja naye. Kwa hiyo anaandikisha pale, anapima pimo hapo. Because wa watu unaonanga kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki. Unaenda unapata huyo mtu kwa wingi, wale watu wengi wameingia hapo ni maadui na wamekuja kuchokola. So protect anga yako, linda roho yako vizuri. Kuna mama nilikuwa naombea hapa akaniambia, hey, bwana yangu alikuja akaoa, alioa rafiki yangu, Just imagine. Pastor Tamaka alikuwa Mkikuyu. Tamaka pastor. Just imagine alioa rafiki yangu. Ule alikuwa anakuja huko, alikuwa family friend. Mama anapiga duru hapa. Na unajua haniambii kulianza aje ndio rafiki aolewe. Because yeye mwenyewe ni yeye alifungua hiyo milango. Nikamwambia rafiki alikuwa aje? Alikuwa anakujaga huko kwetu. Saa zingine atakuja, tunapika, tunakula, tunalala huko tu. Alikuwa na mzee, hakuwa na mzee. Tulikuwa tunafanya kazi naye. Na unajua huyu rafiki anajua wiki, ataanza kusoma weakness ya huyu mama mwenye boma. Akaanza kusoma weakness. Sasa akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo. Finally wakutana na mzee akamwambia, na vile naona ukitreatiwa huko, sijaona kama unatreatiwa kama mwenye boma. Jina Bwana libarikiwe. Ndonge unaambiwaje na Katheu ati haiwezekani? Nakwambia haiwezekani. Eh? Ati nani? Haiwezekani mzee aoe rafiki ya hiyo familia. Eh? Ati usimnyang'anye. That's why King Saul anasema niue niondoke, sitaki kupatana na hawa watu kwa sababu watanihangaisha, wataniweka ndani, watanitesha, nitawapatia siri. Nikiwapea siri, basi after kuwapatia siri, basi tutakuwa na shida nchi yetu. Na heri mtu mmoja akufe kama mimi, lakini niwache nchi ya Israeli na amani. Ni siri ngapi umetoa? Nani uliambia? Za huko huko uliambia nani? Jina Bwana libarikiwe. Hiyo chapter iko hapo nyuma that tunaona David akienda kutetea watu ambao walikuwa Ziklag ilipokuwa imeshikwa mateka. David naye ana defend hiyo Ziklag kwa sababu walikuwa wameshikwa mateka, na akaenda kutetea wale watu, na si kwa sababu ya uhai yake, kwa sababu ya wale watu wako huko ndani. That's why naenda kuwa protect. So your stronghold unafaa kuilinda kutokana na watu wabaya, kutokana na wale watu wabaya huwaga wanajifanya, kutokana na any curses, kutokana na mambo yote ambaye inaweza kuwa imepangiwa. Unafaa kulinda your stronghold. Usikubalishe mtu aingie huko. Usikubalishe mtu yote ambaye haujamwamini aingie huko. Jina la Bwana ibarikiwe. Unajua ile shamba ya Edeni hakukuwa na shida. Shida ni wale watu waliwekwa huko ndani. Kulikuwa kuzuri sana. Lakini wakati Adam and Eve aliingishwa huko ndani, akaleta kisirani. Even pale kazini huko hakuna problem. Hata kwa familia yako hakuna problem. Bwana asifiwe. Hakuna problem. Hata watoto wako hawana shida. Shida ni hao watu wamekuzingira hapo. Hao ndio wako na problem kwa maisha yako. Tulienda kuomba mahali kunaitwa Kanyonyo. Ni Kanyonyo ama ni Masinga na huko ndani. Tukaenda hapa tumeomba Bwana tusaidie. Ilikuwa 2010, 2011 mwezi wa 8. Bwana tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tukaenda kuomba. Tulipoenda kuomba kulikuwaga na mashida huko. Na ule jamaa alikuwa ametuleta akaambia baba, tumekuja na mchungaji. Tuko hapa na pastor. Tuko hapa na mtu wa Mungu. Ni nabii kucha. Baba naye akaita watu, kaita wake zake.
Mpaka ule mdogo alikuwa mchawi sana, akawaleta karibu. Tulipoingia hapo kwa maombi, hakuna kitu ili happen, sababu ule alikuwa na familia, hiyo familia ako hapo na ameitwa. Tulipojaribu si tukatoka, na vile gari ilikunywa mafuta mingi, tukatoka. Sasa akakaa akiniuliza Mungu atakuja lini? Nikamwambia atakuja tu. Siku moja tukifanya ibada, nabii akasema Mungu hatakuja. Wacha nikwambie ukweli, hatakuja kwa sababu ile siku mlichukua mtumishi, mlienda mkamweka katikati na mkamchanganya na hawa wachawi, na hawa wachawi walijua siri zako. Sasa wewe utajipanga. Aliendaga hivyo huyo watu, hata walikufanga hawa watu. Akitoka huduma huku afike nyumbani Disemba, anakaanga hapo nje. Na nimewahi kuambia siku mingi sana. Anasema mama, tumejua mchawi ni nani hii boma. Na mtumishi alisema tutawaweka chini. Si anasikia tu ako hapa. Na mtumishi si wenu. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako. Then from barikiwe. Haleluya. Tokezea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tokezea. Ukisha tokezea, basi Boazi atafurahishwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama wewe hautatokezea na hautajipiga perfume kila wakati, tushikane mikono. Haleluya. Tuitishe mzee kule yako. Kwani anakuaga wapi? Tuitishe mzee kule yako akuje. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona msichana, na ni msichana mdogo ako na 24 years. Lakini hata akitembea hivi mbele ya vijana, basi wakasema kss. Wanaona tu ni kama mama wa kawaida tu anaenda kwa soko. Na ni msichana mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akiingia ni kuomba mchungaji na niko na hitaji gani? Unaona wakisimama hapa siwaulizagi mahitaji, juu hitaji ni ile ile. Hitaji ni ile ile tu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sijui ni kapepo kagani kalikamata watu wakiokoka. Watu wakiokoka wanaachaga mambo mingi sana, anawacha pombe, anawacha kila kitu, mpaka saa zingine anasahau na kuvaa. Unaona mtu akienda nyumbani, kama watu wa hii church, mtu akienda kwao nyumbani, huyo mtu nakuambia amejirebesha. Wacha tu, wacha Sunday akuje church. We are in a crisis. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko in a crisis kama hatutafanya vile Mungu anataka. So mama akaangalia, Naomi akaangalia akasema, huyu mtu wangu huyu, wacha ni intervene. Wacha nimuongereze. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niongee na yeye nimwambie ya kwamba Bwana asifiwe. Unajua mimi kwangu nasemaga, naabiaga msichana wangu ati anatembea na mama. Mama tode duka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikiaga inaniuma sana. Anatembea na mama akienda wapi? Na ni msichana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naongea yale mambo ninaonaga ikiwa na shida. Unatembea na mama wewe ninaingia kwa nyumba yako hapo. Siwaambie huyu atoke nje na huko apatane na vijana wamuongereze. Ndio ajue vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nilisikia pastor fulani akiambia vijana ya kwamba atileta simu aangalie vijana hao kama wanaongeaga na wasichana. Nikaona huyo pastor ako chini sana. Nikauliza, kwani vijana wanafaa kuongea na nani? Bwana asifiwe. Ni swali nauliza, is it demonic kijana kuongea na msichana? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangu ninawaulizaga, wewe karibu uko na msichana? Kama hauna tafuta.
Si ninakupatia 50 bob, si ubaie huyo msichana hata kama ni tropical. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utakaa na hawa watu hapo, kijana hajui kama msichana, na ndio unaona kijana akifikisha 24 years, pastor niko na hitaji. Maana hajui hata msichana anaanziagwa A ama ni B. Yeye hajui. Na nimeombea watu wengi sana na hiyo kazi nimeikataa katika jina la Yesu. Wewe jipange na huko. Jipange, anza kujipanga. Anza kujipanga. Jina la Bwana libarikiwe. So mama anajuaga huyu mtoto wangu na anaambiaga mtoto wake, anamwambia wewe haufai kufanya hivi. Bwana asifiwe. Na ndiposa ninajua kwamba kutoka leo hii kanisa itabadilika, ni kwa sababu tutakuwa wamama wanaenda level ingine, hawa mama watatutu. Sasa wewe mama, ati sasa mtu kama Caleb apewe bagi na mama yake, huko siwezi ingia jioni. Unabeba mtoto wa kijana bagi ya kubebea, wewe ni nani? Hakuna biashara kama hiyo. Naomi akaambia Ruth, wewe oga vizuri, jipige perfume, tokea kwa soko. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza dhani aliongea kuhusu tu maji, lakini hata kuna watu wanaongelesangwa, yale maneno wanaongea inaleta shida. Jina la Bwana libarikiwe. Yale maneno anajibu. Haleluya. Unaona mtu kwa WhatsApp amepigwa picha vizuri, kwa profile yake unaenda unapata ameweka ubwa. Mwingine ameweka nguruwe. Niona kijana mwingine ameweka ng'ombe ya maziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa msichana hata akienda kutafuta hiyo profile anapata ni ng'ombe ya maziwa. Pastor, niombee tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Naomi akamwambia rudi kwa soko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia rudi kwa soko. Rudi wewe oga vizuri, jipige perfume. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii nyumba ijae perfume. Ijae manukato. Ijae manukato. Naomi akamwambia Ruth, huyo ni mtu prominent, ni tajiri wa kwetu. Huyo ni wa ukoo yetu, lakini ni prominent. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu alikaa maisha mazuri kama Naomi. Maana Ruth aliolewa na Ruth hangerudi kwao. Kule alikuwa ametoka, hangerudi huko kwa ile nchi alikuwa ametoka. Lakini alikuja kusaidia mtu anaitwa Naomi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So mpendwa, mama, ninaomba uelezee, usimame vizuri, uelezee watoto. Ukiona mtoto amechelewa mwambie. Ukiona kuna mambo haiendi vizuri mwelezee. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sometimes na si sometimes, wakati mwingi wanaume hawanaga time na family. Mama ndio anakuaga na time na family. Na yeye ndio anajuaga shida ya watoto wake. Mama ndio anajuaga watoto wake. Ndio anajuaga ni nini inafinyilia wale watoto. Jina la Bwana libarikiwe. So mtoto akibadilika, mama anamwambia mapema ya kwamba hapa kuna shida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wakati Hana alijua shida zake, Hana aliishi akienda kwa kuhani. Nimesikia mkifundishwa. Hana aliishi akienda kwa kuhani ndio shida zake zitatuliwe. Kila asubuhi, kila mwaka alikuwa anaenda kwa kuhani. Na unajua vile bwana yake alikuwa anampenda, lakini kila mwaka alikuwa anaenda kwa kuhani ndio shida zake zitatuliwe. Na Hana ni mama akakaa, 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 akajua nitachange mbinu sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema akaamka wakaenda. Walipoenda kwa kutoa ibada, Bible inasema wakati kuhani alikuwa amekaa hapo chini katikati ya hema na amelin kwa kikingi ama kwa nguzo ya hema, Hana akaamka akaenda kwa Mungu, akaanza kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mama yeyote ambaye Anajua Mungu huwa anabadilisha mbinu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huo Hana akasema sitaenda, siwezi nikaingia tena kwa mtu ambaye siendi enda kwa kuhani tena. Raundi hii ninaenda kwa Mungu, raundi hii ninaenda mlimani, raundi hii mambo itabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwe na mama nyumba hii, raundi hii nitabadilisha mienendo, raundi hii nitabadilisha vile ninakaa, raundi hii nitabadilisha kwamba huyu mtu wangu hata kama anaenda huko, ni watu wengi sana wako na haja na Boazi. Bwana asifiwe. Huyu msichana wangu hata kama niko naye, ni watu wengi sana wako na haja na Boazi. Kamwambia wewe, rudi tena kwa maji uoge, fanya makeup, tokezea. Na usisahau na perfume. Jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe. Mwathani mwatha nĩnjũĩ niĩ ndũkan na nĩngwe na ngona riri wa oithe o arĩa thũ itangĩ ũngĩ. Na kule uliingia ukawacha ile manukato ulikuwa naye. Bible inasema Esther akawa kwa sababu ako hapo ni kwa sababu ya familia yake. Naongea na mtu, yeye ndio alifichua siri zile ambaye Haman alikuwa amepanga kuhusu na kuangamizwa kwa Wayahudi. Yeye ndio alifunua hiyo siri. Uongee na Mungu, mwambie napenda sana nisimame katika pengo, napenda sana Bwana ukanitumie, napenda sana Bwana ukanitumie ili nikaweze kubadilisha maisha, maisha ya kwangu, maisha ya familia, maisha ya ndoa yangu. Napenda Mungu wetu kule nimezaliwa ukaweza kunitumia katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana aweza kukukumbuka, Bwana aweza kusimama na wewe. Linda moyo wako zaidi, kwa sababu chemichemi za uzima huko ndio zinatoka. That is your stronghold ya life. Linda moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. So nikasema hivi, the stronghold inapoingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa, kuna wakati Madhainilo walikuwa wanacheza, sijui kama ile nini yao wanachezaga ilikuwa ni bibi wa huyu jamaa mlevi anaitwa aje? Nyinyi ndio mnaonanga hizo vipindi. Huyu jamaa wa Madhainilo anaitwa Nchali, ndio mlevi. Sasa Chali alitupa bibi wa kwanza na alikuwa na mtoto. Sijui kama mnaweza kumbuka. Alitupa bibi ya kwanza na alikuwa na mtoto. Na akaoa mwingine, na huyo mwingine, ule mtoto alienda na bibi wa kwanza alikuwa wa Chali wakisema. Lakini huyu alitupa akaenda na mtoto basi, na kulikuwa kunasemekana huyo ndio bibi, ndio mtoto wa Chali wa kwanza. Alipooa wa pili akapata mimba. Alipopata mimba, walipokuja, si unajua wamama kama kuna kitu wamama watakaki ni hiyo, isipokuwa tu mabibi wa Daudi walikuwa wanataka bibi mwingine, the rest hawatakaki kitu kama hiyo. Sasa huyu alikuwa na mimba, akasema ako na mimba ya Chali, wakiakti hapo. Sasa ule bibi wa kwanza akakuja akasema, kwani Chali anasaaga na ako na mtoto? Sasa huyu akamuuliza, kwani huyo mtoto uko naye sio wa Chali? Nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa ule mama wa kwanza akafungua kitu inaitwa stronghold. Watu wakajua Charlie hawezi akazaa. Stronghold ni area ambaye huwezi ukafungulia mtu aingie. Na ule unafungulia ni mtu uko na uhakika naye in your life. Maana ukimfungulia mtu ambaye aingie stronghold yako na una uhakika naye, basi atafungua milango na wale watu wataingia huko ndani, na yale mambo itatolewa huko ndani ni mambo ambaye haitakufurahisha. So linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Na Kiswahili ni ngome. Ngome yako ni ngome. Linda ngome yako. Jina Bwana libarikiwe. So life yako ina determine na stronghold yako iko aje. Life yako ina determine na ngome yako iko namna gani. Kama kuna watu wanadanganyanga, waita wanabiashara. Hawezi akwambia ukweli. So, ujaribu kutafuta Pastor John akuelezee jacket ananunuaga wapi. Kama aligoka jacket na wanaabudu na yeye hapa. Nilipomuuliza aliniambia, nilisema jacket niaumie ndio ajue kutoa ibada ni kusema aje. Wanabiashara na kuambiaga hii kitu hata si hapa, hii si hapa. Na nakudanganya, hii si hapa, hii towel hii hata si hapa, hii ni live hii. Na hata hii kitu nimeuziwa 800. Na wewe ninakuuzia 900 na kula shilingi 100. Na ni uongo. Kwa sababu hawezi kubali kufungua roho yake kwako. Hawezi kubali kufungua roho yake. Si uendagi Kamukunji, unaona anakuambiaga ama Rudhuri anakuambiaga wewe leta pesa nichukue kwa store. Na anaenda hiyo duka iko next. Leta pesa, mkibagaini leta pesa ninaenda kwa store. Anashukukaga hivyo anaingia duka ama anasema wacha nipige simu. Na anapiga hiyo duka iko hapo next. Niletee kitu fulani. Kwa sababu hawezi taka kufungua gome yake, maana hapo ndio anakula. Anakulia hapo. Na si makosa. Ukifungua stronghold yako, ukitoa siri zako, that is, ukitoa siri zako ya ile kitu ambayo unafanya, basi milango iko wazi. Na nikaambia watu ndoto niliyotaka kitambo 2010. Nikaona watu tukakibishwa tukaingia ndani. Ule alikuwa anatuombea bishop akafunga mlango, lakini hakufunga mlango ya juu. So ule alikuwa anatukibisha aliingilia mlango ya juu. Jina Bwana libarikiwe. So protect your stronghold. Usikubalishe watu waladalada wakikuja wanaingia. Usikubalishe mtu yoyote. Unaona hata hiyo biashara unafanya inaweza kuinua, lakini kwa sababu umefungua milango, umefungulia watu wengi sana milango, wanaingia. The more wanaingia wale watu kwa hiyo stronghold yako, the more wanaikoroga. Kuna area ambazo hautakubalisha watu waingie kwa anga yako. Kuna area ambayo huanga tunaweka bado, alafu tunaweka restriction. Unaweka restriction. Unatumia lakini hautumii vile zinafaa kutumiwa. So kuna area fulani una protect.
Kuna area fulani una protect kwa maisha yako. Na watu unaonanga wako na vita, akitoka kwa hii ameingia kwa ingine, kwa ingine. Ni kwa sababu ameallow watu waingie kwa stronghold yake. Na once wanapoingia kwa stronghold yako, watu wengi the more wanaingia, the more huwaga wana mess na hiyo anga yako. Na Mungu hananga shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio wako na shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio wako na shida na mwanadamu. So before you allow everybody akiingia, unamwambia welcome, kwanza si apitie kwa reception. Bwana asifiwe. Aandikishe pale ametoka wapi, ni wa wapi, ni nini ako na haja naye. Kwa hiyo anaandikisha pale, anapima pimo hapo. Because wa watu unaonanga kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki. Unaenda unapata huyo mtu kwa wingi, wale watu wengi wameingia hapo ni maadui na wamekuja kuchokola. So protect anga yako, linda roho yako vizuri. Kuna mama nilikuwa naombea hapa akaniambia, hii bwana yangu alikuja akaoa, alioa rafiki yangu. Just imagine, Pastor Tamaka, alikuwa Mkikuyu, Tamaka pastor. Just imagine alioa rafiki yangu. Ule alikuwa anakuja huko, alikuwa family friend. Mama anapiga duru hapa. Na unajua haniambii kulianza aje ndio rafiki aolewe. Because yeye mwenyewe ni yeye alifungua hiyo milango. Nikamwambia rafiki alikuwa aje? Alikuwa anakujaga huko kwetu. Saa zingine atakuja, tunapika, tunakula, tunalala huko tu. Alikuwa na mzee, hakuwa na mzee. Tulikuwa tunafanya kazi naye. Na unajua huyu rafiki anajua wiki, ataanza kusoma weakness ya huyu mama mwenye boma. Akaanza kusoma weakness. Sasa akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo. Finally wakutana na mzee akamwambia, na vile naona ukitreatiwa huko, sijaona kama unatreatiwa kama mwenye boma. Jina Bwana libarikiwe. Ndonge unaambiwaje na Katheu ati haiwezekani? Anakuambia haiwezekani. Eh? Ati nani? Haiwezekani mzee aoe rafiki ya hiyo familia. Eh? Ati usimnyang'anye. That's why King Saul anasema niue niondoke, sitaki kupatana na hawa watu kwa sababu watanihangaisha, wataniweka ndani, watanitesha, nitawapatia siri. Nikiwapea siri, basi after kuwapatia siri, basi tutakuwa na shida nchi yetu. Na heri mtu mmoja akufe kama mimi, lakini niwache nchi ya Israeli na amani. Ni siri ngapi umetoa? Nani uliambia? Za huko huko uliambia nani? Jina Bwana libarikiwe. Hiyo chapter iko hapo nyuma that tunaona David akienda kutetea watu ambao walikuwa Ziklag ilipokuwa imeshikwa mateka. David naye ana defend hiyo Ziklag kwa sababu walikuwa wameshikwa mateka, na akaenda kutetea wale watu, na si kwa sababu ya uhai yake, kwa sababu ya wale watu wako huko ndani.
That's why naenda kuwa protect. So your stronghold unafaa kuilinda kutokana na watu wabaya, kutokana na wale watu wabaya huwa wanajifanya, kutokana na any curses, kutokana na mambo yote ambaye inaweza kuwa imepangiwa, unafaa kulinda your stronghold. Usikubalishe mtu aingie huko. Usikubalishe mtu yote ambaye haujamwamini aingie huko. Jina la Bwana ibarikiwe. Unajua ile shamba ya Edeni hakukuwa na shida. Shida ni wale watu waliwekwa huko ndani. Kulikuwa kuzuri sana. Lakini wakati Adam and Eve aliingishwa huko ndani, akaleta kisirani. Even pale kazini huko hakuna problem. Hata kwa familia yako hakuna problem. Bwana asifiwe. Hakuna problem. Hata watoto wako hawana shida. Shida ni hao watu wamekuzingira hapo. Hao ndio wako na problem kwa maisha yako. Tulienda kuomba mahali kunaitwa Kanyonyo. Ni Kanyonyo ama ni Masinga na huko ndani. Tukaenda hapa tumeomba Bwana tusaidie. Ilikuwa 2010, 2011 mwezi wa 8. Bwana tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tukaenda kuomba. Tulipoenda kuomba kulikuwanga na mashida huko. Na ule jamaa alikuwa ametuleta akaambia baba, tumekuja na mchungaji. Tuko hapa na pastor. Tuko hapa na mtu wa Mungu. Ni nabii kucha. Baba naye akaita watu, kaita wake zake, mpaka ule mdogo alikuwa mchawi sana, akawaleta karibu. Tulipoingia hapo kwa maombi, hakuna kitu ili happen. Sababu ule alikuwa na familia, hiyo familia ako hapo na ameitwa. Tulipojaribu si tukatoka, na vile gari ilikunywa mafuta mingi, tukatoka. Sasa akakaa akiniuliza Mungu atakuja lini? Nikamwambia atakuja tu. Siku moja tukifanya ibada, nabii akasema Mungu hatakuja. Wacha nikwambie ukweli, hatakuja kwa sababu ile siku mlichukua mtumishi, mlienda mkamweka katikati na mkamchanganya na hawa wachawi, na hawa wachawi walijua siri zako. Sasa wewe utajipanga. Aliendaga hivyo huyo watu, hata walikufanga hawa watu. Akitoka huduma huku afike nyumbani Disemba, anakaanga hapo nje. Na nimewahi kuambia siku mingi sana. Anasema mama, tumejua mchawi ni nani hii boma. Na mtumishi alisema tutawaweka chini. Si anasikia tu ako hapa. Na mtumishi si wenu. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako. Then from barikiwe. Haleluya. Tokezea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tokezea. Ukisha tokezea, basi Boazi atafurahishwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama wewe hautatokezea na hautajipiga perfume kila wakati, tushikane mikono. Haleluya. Tuitishe mzee kule yako. Kwani anakuaga wapi? Tuitishe mzee kule yako akuje. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona msichana, na ni msichana mdogo ako na 24 years. Lakini hata akitembea hivi mbele ya vijana, basi wakasema kss. Wanaona tu ni kama mama wa kawaida tu anaenda kwa soko. Na ni msichana mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akiingia ni kuomba mchungaji na niko na hitaji gani? Unaona wakisimama hapa siwaulizagi mahitaji, juu hitaji ni ile ile. Hitaji ni ile ile tu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sijui ni kapepo kagani kalikamata watu wakiokoka. Watu wakiokoka wanaachaga mambo mingi sana, anawacha pombe, anawacha kila kitu, mpaka saa zingine anasahau na kuvaa. Unaona mtu akienda nyumbani, kama watu wa hii church, mtu akienda kwao nyumbani, huyo mtu nakuambia amejirebesha. Wacha tu, wacha Sunday akuje church.
In a crisis. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko in a crisis kama hatutafanya vile Mungu anataka. So mama akaangalia, Naomi akaangalia akasema, huyu mtu wangu huyu, wacha ni intervene. Wacha nimuongeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niongee na yeye nimwambie ya kwamba Bwana asifiwe. Unajua mimi kwangu nasemaga, naabiaga msichana wangu ati anatembea na mama. Mama tode duka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikiaga inaniuma sana. Anatembea na mama akienda wapi? Na ni msichana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naongea yale mambo ninaonaga ikiwa na shida. Unatembea na mama wewe ninaingia kwa nyumba yako hapo. Siwaambie huyu atoke nje na huko apatane na vijana wamuongeleze. Ndio ajue vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nilisikia pastor fulani akiambia vijana ya kwamba atileta simu aangalie vijana hao kama wanaongeaga na wasichana. Nikaona huyo pastor ako chini sana. Nikauliza, kwani vijana wanafaa kuongea na nani? Bwana asifiwe. Ni swali nauliza, is it demonic kijana kuongea na msichana? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangu ninawaulizaga, wewe karibu uko na msichana? Kama hauna tafuta. Si ninakupatia 50 bob, si ubaie huyo msichana hata kama ni tropical. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utakaa na hao watu hapo, kijana hajui kama msichana, na ndio unaona kijana akifikisha 24 years, pastor niko na hitaji. Maana hajui hata msichana anaanziagwa A ama ni B. Yeye hajui. Na nimeombea watu wengi sana na hiyo kazi nimeikataa katika jina la Yesu. Wewe jipange na huko. Jipange, anza kujipanga. Anza kujipanga. Jina la Bwana libarikiwe. So mama anajuaga huyu mtoto wangu na anaambiaga mtoto wake, anamwambia wewe haufai kufanya hivi. Bwana asifiwe. Na ndiposa ninajua kwamba kutoka leo hii kanisa itabadilika, ni kwa sababu tutakuwa wamama wanaenda level ingine, hawa mama watatutu. Sasa wewe mama, ati sasa mtu kama Caleb apewe bagi na mama yake, huko siwezi ingia jioni. Unabeba mtoto wa kijana bagi ya kubebea, wewe ni nani? Hakuna biashara kama hiyo. Naomi akaambia Ruth, wewe oga vizuri, jipige perfume, tokea kwa soko. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza dhani aliongea kuhusu tu maji, lakini hata kuna watu wanaongelezangwa yale maneno wanaongea inaleta shida. Jina la Bwana libarikiwe. Yale maneno anajibu. Haleluya. Unaona mtu kwa WhatsApp amepigwa picha vizuri, kwa profile yake unaenda unapata ameweka ubwa. Mwingine ameweka nguruwe. Niona kijana mwingine ameweka ng'ombe ya maziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa msichana hata akienda kutafuta hiyo profile anapata ni ng'ombe ya maziwa. Pastor, niombee tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Naomi akamwambia rudi kwa soko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia rudi kwa soko. Rudi wewe oga vizuri, jipige perfume. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii nyumba ijae perfume. Ijae manukato. Ijae manukato. Naomi akamwambia Ruth, huyo ni mtu prominent, ni tajiri wa kwetu. Huyo ni wa ukoo yetu, lakini ni prominent. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu alikaa maisha mazuri kama Naomi. Maana Ruth aliolewa na Ruth hangerudi kwao. Kule alikuwa ametoka, hangerudi huko kwa ile nchi alikuwa ametoka. Lakini alikuja kusaidia mtu anaitwa Naomi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So mpendwa, mama, ninaomba uelezee, usimame vizuri, uelezee watoto. Ukiona mtoto amechelewa mwambie. Ukiona kuna mambo haiendi vizuri mwelezee. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sometimes na si sometimes, wakati mwingi wanaume hawanaga time na family. Mama ndio anakuaga na time na family.
Naye ndio anajuaga shida ya watoto wake. Mama ndio anajuaga watoto wake, ndio anajuaga ni nini inafinyilia wale watoto. Jina la Bwana libarikiwe. So mtoto akibadilika, mama anamwambia mapema ya kwamba hapa kuna shida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wakati Hana alijua shida zake, Hana aliishi akienda kwa kuhani. Nimesikia mkifundishwa. Hana aliishi akienda kwa kuhani ndio shida zake zitatuliwe. Kila asubuhi, kila mwaka alikuwa anaenda kwa kuhani. Na unajua vile bwana yake alikuwa anampenda, lakini kila mwaka alikuwa anaenda kwa kuhani ndio shida zake zitatuliwe. Na Hana ni mama akakaa, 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 akajua nitachange mbinu sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema akaamka wakaenda. Walipoenda kwa kutoa ibada, Bible inasema wakati kuhani alikuwa amekaa hapo chini katikati ya hema na amelin kwa kikingi ama kwa nguzo ya hema, Hana akaamka akaenda kwa Mungu, akaanza kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mama yeyote ambaye anajua Mungu huwa anabadilisha mbinu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huo Hana akasema sitaenda, siwezi nikaingia tena kwa mtu ambaye siendi enda kwa kuhani tena. Raundi hii ninaenda kwa Mungu, raundi hii ninaenda mlimani, raundi hii mambo itabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwe na mama nyumba hii, raundi hii nitabadilisha mienendo, raundi hii nitabadilisha vile ninakaa, raundi hii nitabadilisha kwamba huyu mtu wangu hata kama anaenda huko, ni watu wengi sana wako na haja na Boazi. Bwana asifiwe. Huyu msichana wangu hata kama niko naye, ni watu wengi sana wako na haja na Boazi. Kamwambia wewe, rudi tena kwa maji uoge, fanya makeup, tokezea. Na usisahau na perfume. Jikarage nawe mathina-inĩ mothe. Mwathani, Mwathani, nĩnjũĩ niĩ ndũkan na nĩngwe na ngona riri wa oithe o arĩa thũ itange ũngĩ. Na kule uliingia ukawacha ile manukato ulikuwa naye. Bible inasema Esther akawa kwa sababu ako hapo ni kwa sababu ya familia yake. Naongea na mtu, yeye ndio alifichua siri zile ambaye Haman alikuwa amepanga kuhusu na kuangamizwa kwa Wayahudi. Yeye ndio alifunua hiyo siri. Uongee na Mungu, mwambie napenda sana nisimame katika pengo, napenda sana Bwana ukanitumie, napenda sana Bwana ukanitumie ili nikaweze kubadilisha maisha ya kwangu, maisha ya familia, maisha ya ndoa yangu. Napenda Mungu wetu kule nimezaliwa ukaweza kunitumia katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Bwana aweza kukukumbuka, Bwana aweza kusimama na wewe. Linda moyo wako zaidi, kwa sababu chemichemi za uzima huko ndio zinatoka. That is your stronghold ya life. Linda moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. So nikasema hivi, the stronghold inapoingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa, kuna wakati Madhainiro walikuwa wanacheza, sijui kama ile nini yao wanachezaga ilikuwa ni bibi wa huyu jamaa mlevi anaitwa aje?
Nyinyi ndio mnaonanga hizo vipindi. Huyu jamaa wa mother in law anaitwa Nchali, ndio mlevi. Sasa Chali alitupa bibi wa kwanza na alikuwa na mtoto. Sijui kama mnaweza kumbuka. Alitupa bibi ya kwanza na alikuwa na mtoto. Na akaoa mwingine, na huyo mwingine ule mtoto alienda na bibi wa kwanza alikuwa wa Chali wakisema. Lakini huyu alitupa akaenda na mtoto basi, na kulikuwa kunasemekana huyo ndio bibi, ndio mtoto wa Chali wa kwanza. Alipooa wa pili akapata mimba. Alipopata mimba, walipokuja, si unajua wamama kama kuna kitu wamama watakagi ni hiyo, isipokuwa tu mabibi wa Daudi walikuwa wanataka bibi mwingine, the rest hawatakagi kitu kama hiyo. Sasa huyu alikuwa na mimba, akasema ako na mimba ya Chali, wakiakti hapo. Sasa ule bibi wa kwanza akakuja akasema, kwani Chali anasaaga na ako na mtoto? Sasa huyu akamuuliza, kwani huyo mtoto uko naye sio wa Chali? Nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa ule mama wa kwanza akafungua kitu inaitwa stronghold. Watu wakajua Chali hawezi akazaa. Stronghold ni area ambaye huwezi ukafungulia mtu aingie. Na ule unafungulia ni mtu uko na uhakika naye in your life. Maana ukimfungulia mtu ambaye aingie stronghold yako na una uhakika naye, basi atafungua milango na wale watu wataingia huko ndani, na yale mambo itatolewa huko ndani ni mambo ambayo haitakufurahisha. So linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Na Kiswahili ni ngome. Ngome yako ni ngome. Linda ngome yako. Jina Bwana libarikiwe. So life yako ina determine na stronghold yako iko aje. Life yako ina determine na ngome yako iko namna gani. Kama kuna watu wanadanganyanga, waita wanabiashara. Hawezi akwambia ukweli. So, ujaribu kutafuta Pastor John akuelezee jacket ananunuaga wapi. Kama aligoka jacket na wanaabudu na yeye hapa. Nilipomuuliza aliniambia, nilisema jacket niaumie ndio ajue kutoa ibada ni kusema aje. Wanabiashara na kuambiaga hii kitu hata si hapa, hii si hapa. Na nakudanganya, hii si hapa, hii towel hii hata si hapa, hii ni live hii. Na hata hii kitu nimeuziwa 800. Na wewe ninakuuzia 900 na kula shilingi 100. Na ni uongo. Kwa sababu hawezi kubali kufungua roho yake kwako. Hawezi kubali kufungua roho yake. Si uedagi kamgoji, unaona anakuambiaga ama rudhuli, anakuambiaga wewe leta pesa nichukue kwa store. Na anaenda hiyo duka iko next. Leta pesa, mkibagaini leta pesa ninaenda kwa store. Anasukukaka hivyo anaingia duka ama anasema wacha nipige simu. Na anapiga hiyo duka iko hapo next. Niletee kitu fulani. Kwa sababu hawezi taka kufungua gome yake, maana hapo ndio anakula. Anakulia hapo. Na si makosa. Ukifungua stronghold yako, ukitoa siri zako, that is, ukitoa siri zako ya ile kitu ambayo unafanya, basi milango iko wazi. Na nikaambia watu ndoto niliyotaka kitambo 2010. Nikaona watu Tukakibishwa tukaingia ndani. Ule alikuwa anatuombea bishop akafunga mlango, lakini hakufunga mlango ya juu. So ule alikuwa anatukibisha aliingilia mlango ya juu. Jina Bwana libarikiwe. So protect your stronghold. Usikubalishe watu waladalada wakikuja wanaingia. Usikubalishe mtu yoyote. Unaona hata hiyo biashara unafanya inaweza kuinua, lakini kwa sababu umefungua milango, umefungulia watu wengi sana milango, wanaingia. The more wanaingia wale watu kwa hiyo stronghold yako, the more wanaikoroga. Kuna area ambazo hautakubalisha watu waingie kwa anga yako. Kuna area ambazo huanga tunaweka bado, alafu tunaweka restriction. Unaweka restriction. Unatumia lakini hautumii vile zinafaa kutumiwa. So kuna area fulani una protect. Kuna area fulani una protect kwa maisha yako. Na watu unaonanga wako na vita, akitoa kwa hii ameingia kwa ingine, kwa ingine. Ni kwa sababu ameallow watu waingie kwa stronghold yake. Na once wanapoingia kwa stronghold yako, watu wengi the more wanaingia, the more huanga wana mess na hiyo anga yako. Na Mungu hananga shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio ako na shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio ako na shida na mwanadamu. So before you allow everybody akiingia, unamwambia welcome, kwanza si apitie kwa reception. Bwana asifiwe. Aandikishe pale ametoka wapi, ni wa wapi, ni nini ako na haja naye. Kwa hiyo anaandikisha pale, anapima pimo hapo. Because wa watu unaonanga kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki, kila mtu ni rafiki. Unaenda unapata huyo mtu kwa wingi, wale watu wengi wameingia hapo ni maadui na wamekuja kuchokola. So protect anga yako, linda roho yako vizuri. Kuna mama nilikuwa naombea hapa akaniambia, hii bwana yangu alikuja akaoa, alioa rafiki yangu. Just imagine, Pastor Tamaka, alikuwa Mkikuyu, Tamaka pastor. Just imagine alioa rafiki yangu. Ule alikuwa anakuja huko, alikuwa family friend. Mama anapiga duru hapa. Na unajua haniambii kulianza aje ndio rafiki aolewe. Because yeye mwenyewe ni yeye alifungua hiyo milango. Nikamwambia rafiki alikuwa aje? Alikuwa anakujaga huko kwetu. Saa zingine atakuja, tunapika, tunakula, tunalala huko tu. Alikuwa na mzee, hakuwa na mzee. Tulikuwa tunafanya kazi naye. Na unajua huyu rafiki anajua wiki, ataanza kusoma weakness ya huyu mama mwenye boma. Akaanza kusoma weakness. Sasa akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo. Finally wakutana na mzee akamwambia, na vile naona ukitreatiwa huko, sijaona kama unatreatiwa kama mwenye boma. Jina Bwana libarikiwe. Ndonge unaambiwaje na Katheu ati haiwezekani? Nakwambia haiwezekani. Ha? Ati nani? Haiwezekani Mzee aoe rafiki ya hiyo familia? Ati usimnyang'anye. That's why King Saul anasema niue niondoke, sitaki kupatana na hawa watu kwa sababu watanihangaisha, wataniweka ndani, wataniitesha, nitawapatia siri. Nikiwapea siri, basi after kuwapatia siri, basi tutakuwa na shida nchi yetu. Na heri mtu mmoja akufe kama mimi, lakini niwache nchi ya Israeli na amani. Ni siri ngapi umetoa? Nani uliambia? Za huko huko uliambia nani? Jina Bwana libarikiwe. Hiyo chapter iko hapo nyuma that tunaona David akienda kutetea watu ambao walikuwa Ziklag ilipokuwa imeshikwa mateka. David naye ana defend hiyo Ziklag kwa sababu walikuwa wameshikwa mateka, na akaenda kutetea wale watu, na si kwa sababu ya uhai yake, kwa sababu ya wale watu wako huko ndani. That's why naenda kuwa protect. So your stronghold unafaa kuilinda kutokana na watu wabaya, kutokana na wale watu wabaya huwa wanajifanya, kutokana na any curses, kutokana na mambo yote ambayo inaweza kuwa imepangiwa. Unafaa kulinda your stronghold. Usikubalishe mtu aingie huko. Usikubalishe mtu yote ambaye haujamwamini aingie huko. Jina la Bwana ibarikiwe. Unajua ile shamba ya Edeni hakukuwa na shida. Shida ni wale watu waliwekwa huko ndani. Kulikuwa kuzuri sana. Lakini wakati Adam and Eve aliingishwa huko ndani, akaleta kisirani. Even pale kazini huko hakuna problem. Hata kwa familia yako hakuna problem. Bwana asifiwe. Hakuna problem. Hata watoto wako hawana shida. Shida ni hao watu wamekuzingira hapo. Hao ndio wako na problem kwa maisha yako. Tulienda kuomba mahali kunaitwa Kanyonyo. Ni Kanyonyo ama ni Masinga na huko ndani. Tukaenda hapa tumeomba Bwana tusaidie. Ilikuwa 2010, 2011 mwezi wa 8. Bwana tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tukaenda kuomba. Tulipoenda kuomba kulikuwanga na mashida huko. Na ule jamaa alikuwa ametuleta akaambia baba, tumekuja na mchungaji. Tuko hapa na pastor. Tuko hapa na mtu wa Mungu. Ni nabii kucha. Baba naye akaita watu, kaita wake zake, mpaka ule mdogo alikuwa mchawi sana, akawaleta karibu. Tulipoingia hapa kwa maombi, hakuna kitu ili happen. Kwa sababu ule alikuwa na familia, hiyo familia ako hapo na ameitwa. Tulipojaribu si tukatoka, na vile gari ilikunywa mafuta mingi, tukatoka. Sasa akakaa akiniuliza Mungu atakuja lini? Nikamwambia atakuja tu. Siku moja tukifanya ibada, nabii akasema Mungu hatakuja. Wacha nikwambie ukweli, hatakuja kwa sababu ile siku mlichukua mtumishi, mlienda mkamweka katikati na mkamchanganya na hawa wachawi, na hawa wachawi walijua siri zako. Sasa wewe utajipanga. Aliendaga hivyo huyo watu, hata walikufanga hawa watu. Akitoka huduma huku afike nyumbani Disemba, anakaanga hapo nje. Na nimewahi kuambia siku mingi sana. Anasema mama, tumejua mchawi ni nani hii boma. Na mtumishi alisema tutawaweka chini. Si anasikia tu ako hapa. Na mtumishi si wenu. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako.
Then from barikiwe. Haleluya. Tokezea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tokezea. Ukisha tokezea, basi Boazi atafurahishwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama wewe hautatokezea na hautajipiga perfume kila wakati, tushikane mikono. Haleluya. Tuitishe mzee kule yako. Kwani anakuaga wapi? Tuitishe mzee kule yako akuje. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona msichana, na ni msichana mdogo ako na 24 years. Lakini hata akitembea hivi mbele ya vijana, basi wakasema kss. Wanaona tu ni kama mama wa kawaida tu anaenda kwa soko. Na ni msichana mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akiingia ni kuomba mchungaji na niko na hitaji gani? Unaona wakisimama hapa siwaulizage mahitaji, juu hitaji ni ile ile. Hitaji ni ile ile tu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sijui ni kapepo kagani kalikamata watu wakiokoka. Watu wakiokoka wanaachaga mambo mingi sana, anawacha pombe, anawacha kila kitu, mpaka saa zingine anasahau na kuvaa. Unaona mtu akienda nyumbani, kama watu wa hii church, mtu akienda kwao nyumbani, huyo mtu nakuambia amejirebesha. Wacha tu, wacha Sunday akuje church. We are in a crisis. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko in a crisis kama hatutafanya vile Mungu anataka. So mama akaangalia, Naomi akaangalia akasema, huyu mtu wangu huyu, wacha ni intervene. Wacha nimuongeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niongee na yeye nimwambie ya kwamba Bwana asifiwe. Unajua mimi kwangu nasemaga, naabiaga msichana wangu ati anatembea na mama. Mama tode duka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikiaga inaniuma sana. Anatembea na mama akienda wapi? Na ni msichana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naongea yale mambo ninaonaga ikiwa na shida. Unatembea na mama wewe ninaingia kwa nyumba yako hapo. Siwaambie huyu atoke nje na huko apatane na vijana wamuongeleze. Ndio ajue vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nilisikia pastor fulani akiambia vijana ya kwamba atileta simu aangalie vijana hao kama wanaongeaga na wasichana. Nikaona huyo pastor ako chini sana. Nikauliza, kwani vijana wanafaa kuongea na nani? Bwana asifiwe. Ni swali nauliza, is it demonic kijana kuongea na msichana? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangu ninawaulizaga, wewe karibu uko na msichana? Kama hauna tafuta. Si ninakupatia 50 bob, si ubaie huyo msichana hata kama ni tropical. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utakaa na hao watu hapo, kijana hajui kama msichana, na ndio unaona kijana akifikisha 24 years, pastor niko na hitaji. Maana hajui hata msichana anaanziagwa A ama ni B. Yeye hajui. Na nimeombea watu wengi sana na hiyo kazi nimeikataa katika jina la Yesu. Wewe jipange na huko. Jipange, anza kujipanga. Anza kujipanga. Jina la Bwana libarikiwe. So mama anajuaga huyu mtoto wangu na anaambiaga mtoto wake, anamwambia wewe haufai kufanya hivi. Bwana asifiwe. Na ndiposa ninajua kwamba kutoka leo hii kanisa itabadilika, ni kwa sababu tutakuwa wamama wanaenda level ingine, hawa mama watatutu. Sasa wewe mama, ati sasa mtu kama Caleb apewe bagi na mama yake, huko siwezi ingia jioni. Unabeba mtoto wa kijana bagi ya kubebea, wewe ni nani? Hakuna biashara kama hiyo. Naomi akaambia Ruth, wewe oga vizuri, jipige perfume, tokea kwa soko. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza dhani aliongea kuhusu tu maji, lakini hata kuna watu wanaongelezangwa yale maneno wanaongea inaleta shida. Jina la Bwana libarikiwe.
Yale maneno anajibu. Haleluya. Unaona mtu kwa WhatsApp amepigwa picha vizuri, kwa profile yake unaenda unapata ameweka ubwa. Mwingine ameweka nguruwe. Niona kijana mwingine ameweka ng'ombe ya maziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa msichana hata akienda kutafuta hiyo profile anapata ni ng'ombe ya maziwa. Pastor, niombee tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Naomi akamwambia rudi kwa soko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia rudi kwa soko. Rudi wewe, oga vizuri, jipige perfume. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii nyumba ijae perfume. Ijae manukato. Ijae manukato. Naomi akamwambia Ruth, huyo ni mtu prominent, ni tajiri wa kwetu. Huyo ni wa ukoo yetu, lakini ni prominent. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu alikaa maisha mazuri kama Naomi. Maana Ruth aliolewa na Ruth hangerudi kwao. Kule alikuwa ametoka, hangerudi huko kwa ile nchi alikuwa ametoka. Lakini alikuja kusaidia mtu anaitwa Naomi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mpendwa, mama, ninaomba uelezee, usimame vizuri, uelezee watoto. Ukiona mtoto amechelewa mwambie. Ukiona kuna mambo haiendi vizuri mwelezee. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sometimes na si sometimes, wakati mwingi wanaume hawanaga time na family. Mama ndio anakuaga na time na family. Na yeye ndio anajuaga shida ya watoto wake. Mama ndio anajuaga watoto wake. Ndio anajuaga ni nini inafijilia wale watoto. Jina la Bwana libarikiwe. So mtoto akibadilika, mama anamwambia mapema ya kwamba hapa kuna shida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wakati Hana alijua shida zake, Hana aliishi akienda kwa kuhani. Nimesikia mkifundishwa. Hana aliishi akienda kwa kuhani ndio shida zake zitatuliwe. Kila asubuhi, kila mwaka alikuwa anaenda kwa kuhani. Na unajua vile bwana yake alikuwa anampenda. Lakini kila mwaka alikuwa anaenda kwa kuhani ndio shida zake zitatuliwe. Na Hana ni mama akakaa, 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 akajua nitachange mbinu sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema akaamka wakaenda. Walipoenda kwa kutoa ibada, Bible inasema wakati kuhani alikuwa amekaa hapo chini katikati ya hema na amelin kwa kikingi ama kwa nguzo ya hema, Hana akaamka akaenda kwa Mungu, akaanza kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mama yoyote ambaye anajua Mungu huwa anabadilisha mbinu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huo Hana akasema sitaenda, siwezi nikaingia tena kwa mtu ambaye siendi enda kwa kuhani tena. Raundi hii ninaenda kwa Mungu, raundi hii ninaenda mlimani, raundi hii mambo itabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwe na mama nyumba hii, raundi hii nitabadilisha mienendo, raundi hii nitabadilisha vile ninakaa, raundi hii nitabadilisha kwamba huyu mtu wangu hata kama anaenda huko, ni watu wengi sana wako na haja na Boazi. Bwana asifiwe. Huyu msichana wangu hata kama niko naye, ni watu wengi sana wako na haja na Boazi. Kamwambia wewe, rudi tena kwa maji uoge, fanya makeup, tokezea. Na usisahau na perfume. Jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe. Mwathani, Mwathani, nĩnjũĩ niĩ ndũkan na nĩngwe na ngona riri wa oithe o arĩa thũ itangĩ ũngĩ Na kule uliingia ukawacha ile manukato ulikuwa naye. Bible inasema Esther akawa kwa sababu ako hapo ni kwa sababu ya familia yake. Naongea na mtu, yeye ndio alifichua siri zile ambaye Haman alikuwa amepanga kuhusu na kuangamizwa kwa Wayahudi. Yeye ndio alifunua hiyo siri. Uongee na Mungu, mwambie napenda sana nisimame katika pengo, napenda sana Bwana ukanitumie, napenda sana Bwana ukanitumie ili nikaweze kubadilisha maisha, maisha ya kwangu, maisha ya familia, maisha ya ndoa yangu. Napenda Mungu wetu kule nimezaliwa ukaweza kunitumia katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana aweza kukukumbuka, Bwana aweza kusimama na wewe.
Linda moyo wako zaidi, kwa sababu chemichemi za uzima huko ndio zinatoka. That is your stronghold ya life. Linda moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. So nikasema hivi, the stronghold inapoingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa na mtu mbaya, stronghold yako ikiingiwa, kuna wakati Madhainilo walikuwa wanacheza, sijui kama ile nini yao wanachezaga ilikuwa ni bibi wa huyu jamaa mlevi anaitwa aje? Nyinyi ndio mnaonanga hizo vipindi. Huyu jamaa wa Madhainilo anaitwa Nchali, ndio mlevi. Sasa Chali alitupa bibi wa kwanza na alikuwa na mtoto. Sijui kama mnaweza kumbuka. Alitupa bibi ya kwanza na alikuwa na mtoto. Na akaoa mwingine, na huyo mwingine, ule mtoto alienda na bibi wa kwanza alikuwa wa Chali wakisema. Lakini huyu alitupa akaenda na mtoto basi, na kulikuwa kunasemekana huyo ndio bibi, ndio mtoto wa Chali wa kwanza. Alipooa wa pili akapata mimba. Alipopata mimba, walipokuja, si unajua wamama kama kuna kitu wamama watakagi ni hiyo, isipokuwa tu mabibi wa Daudi walikuwa wanataka bibi mwingine, the rest hawatakagi kitu kama hiyo. Sasa huyu alikuwa na mimba, akasema ako na mimba ya Chali, wakiakti hapo. Sasa ule bibi wa kwanza akakuja akasema, kwani Chali anasaaga na ako na mtoto? Sasa huyu akamuuliza, kwani huyo mtoto uko naye sio wa Chali? Nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa ule mama wa kwanza akafungua kitu inaitwa stronghold. Watu wakajua Chali hawezi akazaa. Stronghold ni area ambaye huwezi ukafungulia mtu aingie. Na ule unafungulia ni mtu uko na uhakika naye in your life. Maana ukimfungulia mtu ambaye aingie stronghold yako na una uhakika naye, basi atafungua milango na wale watu wataingia huko ndani, na yale mambo itatolewa huko ndani ni mambo ambayo haitakufurahisha. So linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Na Kiswahili ni ngome. Ngome yako ni ngome. Linda ngome yako. Jina Bwana libarikiwe. So life yako ina determine na stronghold yako iko aje. Life yako ina determine na ngome yako iko namna gani. Kama kuna watu wanadanganyanga, waita wana biashara. Hawezi akwambia ukweli.
Ujaribu kutafuta Pastor John akuelezee jacket ananunuaga wapi. Kama aligoga Jacqueline na wanaabudu na yeye hapa. Nilipomuuliza aliniambia, nilisema Jacqueline aumie ndio ajue kutoa ibada ni kusema aje. Wanabiashara na kuambiaga hii kitu hata si hapa, hii si hapa. Na nakudanganya, hii si hapa, hii towel hii hata si hapa, hii ni live hii. Na hata hii kitu nimeuziwa 800. Na wewe ninakuuzia 900 na kula shilingi 100. Na ni uongo. Kwa sababu hawezi kubali kufungua roho yake kwako. Hawezi kubali kufungua roho yake. Si uedagi kamgoji unaona anakuambiaga ama rudhuli anakuambiaga wewe leta pesa nichukue kwa store. Na anaenda hiyo duka iko next. Leta pesa, mkibagaini leta pesa ninaenda kwa store. Anashukukaga hivyo anaingia duka ama anasema wacha nipige simu. Na anapiga hiyo duka iko hapo next. Niletee kitu fulani. Kwa sababu hawezi taka kufungua gome yake, maana hapo ndio anakula. Anakulia hapo. Na si makosa. Ukifungua stronghold yako, ukitoa siri zako, that is, ukitoa siri zako ya ile kitu ambayo unafanya, basi milango iko wazi. Na nikaambia watu ndoto niliyotaka kitambo 2010. Nikaona watu tukakibishwa tukaingia ndani. Ule alikuwa anatuombea bishop akafunga mlango, lakini hakufunga mlango ya juu. So ule alikuwa anatukibisha aliingilia mlango ya juu. Jina Bwana libarikiwe. So protect your stronghold. Usikubalishe watu waradalada wakikuja wanaingia. Usikubalishe mtu yoyote. Unaona hata hiyo biashara unafanya inaweza kuinua, lakini kwa sababu umefungua milango, umefungulia watu wengi sana milango, wanaingia. The more wanaingia wale watu kwa hiyo stronghold yako, the more wanaikoroga. Kuna area ambazo hautakubalisha watu waingie kwa anga yako. Kuna area ambazo huanga tunaweka bado, alafu tunaweka restriction. Unaweka restriction. Unatumia lakini hautumii vile zinafaa kutumiwa. So kuna area fulani una protect. Kuna area fulani una protect kwa maisha yako. Na watu unaonanga wako na vita, akitoa kwa hii ameingia kwa ingine, kwa ingine. Ni kwa sababu ameallow watu waingie kwa stronghold yake. Na once wanapoingia kwa stronghold yako, watu wengi the more wanaingia, the more huwaga wana mess na hiyo anga yako. Na Mungu hananga shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio wako na shida na mwanadamu. Mwanadamu ndio wako na shida na mwanadamu. So before you allow everybody akiingia, unamwambia welcome. Kwanza si apitie kwa reception. Bwana asifiwe. Aandikishe pale ametoka wapi, ni wa wapi, ni nini ako na haja naye. Kwa hiyo